49. Ni ishara njema mtazamaji, inaonyesha kwamba janga hili la korona bila shaka tunaweza likomesha, lakini kinyume chake ni kwamba watu 65 wamepatikana na virusi vya korona baada ya vipimo 1096 kufanyiwa uchunguzi. Idadi kamili ya watu ambao wameambukizwa na virusi hivi vya korona ikifikia watu 2862. Na kati ya hawa 95 ambao wamepatikana na ugonjwa huu wa korona ni kwamba 92 ni wa Kenya na watatu ni raia wa nchi zingine. Na vile vile mtazamaji, ni kwamba tumempoteza mtu mmoja kutokana na virusi hivi, na idadi hiyo ikigonga sasa watu 85 ambao wamefariki kutokana na virusi vya korona. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Jina langu ni Frida Mwaka, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Tuangazie yote yaliyomo. Naam, ni kwamba tukisalia bado kwenye maslahi ya wahudumu wa afya, muungano wa madaktari KMPDU unasema kwamba wafanyakazi wa afya bado hawajapokea marupurupu yao kama ilivyoahidiwa na serikali kwa kinga na athari za maambukizi ya korona. Pia wahudumu hao wamelalamikia ukosefu wa vifaa vya kujikinga wanapokuwa kazini, ambapo kufikia sasa takriban wahudumu 84 waliathiriwa wakati wakiwa kazini.
We need a health services commission. The story of having Mombasa doing well and Siaya is doing badly, we don't have 47 countries. We only have 47 devolved units in a single country called Kenya. And that's why our rallying call has always been treat healthcare in a standard way, so that whether you're in Mandera or you're in Busia, the standards are the same. And before I welcome the SG, the other thing I want to say is that with the directive of the president to set up a 300-bed capacity facility, we have to remember one thing, that that capacity, the 300-bed capacity facility, is not just the building, it's not just the beds, it slightly goes beyond that to take care of the workers who will be working there. And that's why our position is, as you set up those facilities, make sure you have matching numbers of healthcare workers who are going to work there. So make sure you have doctors there, make sure you have nurses there, make sure you have lab technicians there across all cadres.
Chini ya saa 12 baada ya kesi ya kwanza kutambuliwa katika kaunti ya Makueni hapo jana, gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana amewataka wakazi wake wasingiwe na hofu yoyote. Mwathiriwa huyo mwenye umri wa miaka 35 aligunduliwa katika soko la Malili kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, huku watu 12 waliotangamana naye wakithibitishwa. Hadi sasa kaunti ya Makueni imetenga vitanda 500 katika kituo maalum baada ya kutengewa milioni 119 na serikali kuu kuzuia maambukizi ya korona.
Yesterday, we were able to get a confirmed COVID-19 case in Makueni County, and this is the first one. The previous two were on people on transit, and they preferred to go and get treatment in their county. This particular case is a young resident of Makueni who is 35, about 35, and it is in the area of Malili Konza. And when we now approached him for purposes of bringing him to Wote, where we have a level 4, level 5 hospital, he told us that he had some contacts with the neighboring Machakos County. But even within Makueni itself, he had close contacts with about 18 people whom we have traced already, and we are in the process of taking them to Makindu, where we have a quarantine as well as an isolation facility of about 500 up to 700 people.
Kwa mara nyingine tena, rais katika idara ya mahakama David Maraga akwaruzana na Rais Uhuru Kenyatta akimlaumu kwa kuhujumu idara ya mahakama nchini. Jaji Mkuu Maraga akionekana mwenye ghadhabu na hasira amenakili matukio ambayo amedai kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekiuka katiba katika mkutano na wanahabari mapema leo mchana. Baadhi ya sababu alizotaja ni kwamba rais kukosa kuwateua majaji 41 waliopendekezwa na tume ya huduma mahakamani.
Your Excellency, I want to address the President personally. Your Excellency, you know I have respect for you as our President, and I have told you that. You also know that I have, for a long time now, unsuccessfully sought an appointment to discuss this issue with you, leaving me with no option but to raise the matter through this public statement. It will be a direction of my duty if I do not raise Wanjiku's agonies in my domain. At least let her know that I share in her frustrations. It is for this reason that I must remind you, Your Excellency, that you swore to defend and uphold the Constitution and the laws of Kenya. The Constitution, as the two multi-judge court cases held, requires you to appoint judges recommended to you by the JSC, which you have refused to do. The laws of this country include valid court orders. It therefore behoves you to appoint the 41 judges recommended for appointment by the JSC as ordered by the court without any further delay. As Your Excellency has pledged in the past, you respect the rule of law. I urge you to now demonstrate that faith and respect the rule of law by complying with those two court orders. In so doing, you will also alleviate much suffering for Kenyans who are seeking justice in our court.
Haya yakijiri, mtazamaji, ni kwamba polisi katika eneo la Gucha wamelaumiwa kwa kutowachukulia hatua washukiwa wanne wa ubakaji siku 5 baada ya tukio. Wanaume hao wanne walimbaka msichana mmoja mwenye umri wa miaka 14 wakati wa usiku na kumsababishia majeraha sehemu zake za siri baada ya kutendewa kitendo hicho kwa saa kadhaa kabla ya kutoweka. Kwa sasa mwathiriwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Gucha Level 4 huku familia yake ikililia haki. Fred Moturi anaripoti kutoka Kisii.
Tulipowasili katika kituo hiki cha afya mjini Ogembo, tuliwapata madaktari wakiendelea kumhudumia msichana mwathiriwa wa ubakaji, wakati wazazi wake wakijawa na huzuni zaidi kutokana na hali yake na hatua ya polisi kushindwa kuwachukulia hatua washukiwa aliyewatambua.
Kijana ya mzee huyu mmoja na wenzake. Vile mtoto alieleza hata wakija hapa nitawatambua ni huyu na huyu na huyu.
Ni ploti wananunua kwangu, ni majirani, hata ni watu wa yani kwa karibu na mimi. Mimi nawajua tu, lakini kutembea tu ni wazee, sio watoto wadogo.
Kilichosalia mwilini mwake ni alama za kovu zilizotokana na majeraha, ishara tosha kuwa mwathiriwa anaendelea kupitia machungu yaliyosababishwa na wanaume hao kwa masaa 4 akitendewa ukatili huo.
Kaniambia nikipiga nduru watanitunga kisu, wataninyonga.
Ghadhabu nyingine kwa familia ni vitisho wanavyopokea kutoka kwa watu wanaowatambua kuhusiana na kipande cha ardhi, huku mwathiriwa wa ubakaji akimtambua mmoja waliombaka kuwa jamaa yake.
Nalalamika tu kuwaambia kama msana wauzia shamba, hata kipanda hakuna, hata sina pahali na watoto wanakula. Sasa watu hawasikii. Sasa nikaona mimi familia yangu niko chini, siwezi kuwa, yani sina nguvu ya kuwatoa.
Na mtoto mwingine alipita mahali nililala kwa mahindi, nikamuita akaniletea maji nikakunywa. Huyo mtoto alienda akaita mama yake, mama yake akakuja akanichukua kwetu.
Nimeripoti hata polisi. Kuna wenye wananitishia maisha.
Ogembo Police Station. Hata nilipewa OB isipokuwa sikumbuki mahali penye iko.
Polisi pia hawajachukua hatua yoyote kufikia sasa licha ya kuripotiwa kisanga hicho, uzembe wanaodai huenda ukapelekea washukiwa kukimbia kijiji hicho.
Wakati huo papa alinunua shamba kwangu, ni mamangu alikuwa mgonjwa, ndio maana nikamuuzia kidogo ndio nipate njia ya kujisaidia, nisaidie mamangu. Lakini mamangu akafa, sikumsaidia.
Kinachonishangaza katika kesi hii ni kwamba chief anaweza ngoja a court order or an arrest warrant to arrest perpetrators who defiled this young lady or this young girl. Nashangaa ni kwa nini akushika hawa watu kwanza, awaweke in a cell, angoje kwanza wakisha uchunguzi kishafanywa ndio at least wawapatie hata free bond.
Kulingana na Daktari Francis Gwaro kutoka hospitali ya Gucha, mwathiriwa anaendelea kupata nafuu, lakini majeraha aliyonayo ni makubwa.
There's danger when this lady was hypoglycemic. You know, outside there is hypothermia, the sugars will goes down and they can cause death. So we had to actually give some sugars to improve our levels of sugars because it was cold extremities. We had to provide heat for hypothermic, to do away with the hypothermia.
Na kwa upande wake, chifu wa Tendere Josephine Nyabwari anasubiria agizo la kuwakamata washukiwa kabla ya kuchukua hatua.
Nikiongea saa hii wanaendelea ku process order of arrest kwa sababu hatuwezi kushika mtu before tupate order of arrest. Sasa tunangojea order of arrest ikitokea tu hivi tutawashika.
Hapa kwa hii area kuna vile watu wanakanyagia maneno ya human rights abuses kama hizi, na ni zingine zinaweza kuwa zinaendelea chini kwa chini, na wanateka advantage ya umaskini mwingi ambao unaweza kuwa katika familia ili kunyanyasa wale ambao wanakosewa.
Naibu mkuu wa polisi katika kaunti ndogo ya Gucha hakutaka kuzungumza kwenye kamera, lakini akatuambia kuwa uchunguzi dhidi ya kesi hiyo unaendelea na haki itatendeka. Fred Moturi, KTN News, Kisii.
Siku mbili baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kufanya mkutano wa faragha na washikadau katika sekta ya usalama kuhusu lalama za dhulma za polisi nchini, wanaharakati wa haki za binadamu na wakazi wa Mathare wameandamana kupinga ukatili huo. Walioshiriki maandamano wanadai kuwa wamechoka kushuhudia visa vya mauaji katika mitaa ya mabanda. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Wanaharakati wa haki za binadamu walijitokeza barabarani kukashifu ukatili unaohusishwa na maafisa wa polisi,
Hatutaki kuona kubeba majeneza, hatutaki kuona mtoto wetu ametiagasiwa, hatutaki kuona vijana wetu wanauliwa kiovyo ovyo.
wakiwa na mabango yenye ujumbe na maswali chungu nzima kuhusu vitendo vya polisi.
Wamama wanajiuliza mbona wabebe mimba miezi 9 na wazae ikiwa watoto ambao watawasaidia wakiwa wakubwa wanauliwa na polisi at their own pleasure and will.
Mmoja wa familia ya waathiriwa wa mauaji ya kiholela alishindwa kuvumilia uchungu wa kupoteza mume wake.
Tuna condemn with highest terms possible police brutality inafanyika kwa informal settlements of Mathare, Dandora, Kayole, Mukuru, everywhere. Polisi wanaua wananchi na vijana kama mende.
Ombi langu leo kwa serikali kuu, sheria ikuwe itumike kwa wamama wa Mathare, ikuwe sheria leo wamama wa Mathare wapate haki zao.
Mitaa ya mabanda imekuwa ikikumbwa na matukio ya mauaji ya kiholela yanayodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi. Wanaharakati pamoja na familia za watu wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi wana kauli moja katika siku hii ya leo: haki itendeke. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Naam, tuelekee Kisumu ambako maafisa wa serikali kaunti hiyo ya Kisumu usiku wa kuamkia leo wametekeleza ubomoaji wa biashara katika eneo kubwa la soko la Kibuye licha ya amri ya mahakama kuzuia ubomozi huo. Serikali ya kaunti inasema inataka kuliboresha zaidi soko hilo. Mwanahabari Kevin Ogutu aliweza kupatana na wachuuzi waliombwagia kilio chao.
Naam, ndio hali ilivyo hapa katika soko la Kibuye mjini Kisumu. Wafanyabiashara hapa wanakadiria hasara ambayo ina takriban mamilioni ya pesa kufuatia kubomolewa kwa maduka zao hapa katika soko hili la Kibuye usiku wa kuamkia leo na serikali ya kaunti ya Kisumu. Kumbuka kwamba swala hili limekuwa kotini ambapo wafanyabiashara hapa waliweza kuwasilisha mswada wao katika koti ili Ubomozi kama huu uweze kukatizwa hadi wakati ule ambapo serikali ya kaunti hii itawapatia eneo mbadala wa kufanyia biashara. Na niko hapa na mmojawapo wa wasimamizi hapa, ni mfanyabiashara pia na mmojawapo wa viongozi hapa ambaye atatueleza zaidi kile ambacho kimekuwa kiendelea hapa. Karibu kwenye KTN News. Na swala la kwanza labda, mmekuwa na mazungumzo kati yenu na serikali ya kaunti ya Kisumu, imefikaje mpaka kwa sasa, japo kuna jambo hili katika koti, kuna ubomozi wa aina hii?
Yeah, thank you so much. I just want to say that we are very much shocked this morning with what has happened. I'm one of the traders here in Kibuye. I'm a victim. But what I want to say is that the county government disobeyed the court order. We have the two court orders whereby we went to court because when we get the notices, we went to the court for injunction. After that, we go up to mediation. So we are now wondering, how can county government disobey the court order, and yet we are the taxpayer of this county? We are the beneficiary of this county. Why are they doing this such kind of this thing at this particular time? And especially this particular time, it's a time of distress because people are sick, there's a disease of corona. So we are really wondering, why are they doing these things? It is an impunity of the highest order. So we are saying, if it is a matter of relocating the traders, let them do in a proper manner, because we are really suffering now. Yes.
Na kufikia hapa tunazungumzia takriban wafanyabiashara wangapi ambao wameathiriwa na ubomozi huu?
Yeah, those who have been affected are very many. Almost 20,000 have been affected. Some of them are still at home because they are just waiting for the disease to finish so that they can come back. So what we are saying, we are very many people here, those who have been affected. But what we are saying, this is the impunity of the highest order. What we are now saying, my friend, you have the system and we have the people. So let us wait up to even tomorrow. We want to hear from the county government what they are going to do for us as the traders. Yes.
Naam, asante sana. Huyo ni mmojawapo wa wafanyabiashara hapa katika soko hili la Kibuye, akitueleza masaibu ambayo wamepitia na yale mazungumzo ambayo yamekuwa kati yao na serikali ya kaunti ya Kisumu. Na kufikia hapa wanatarajia kwamba serikali ya kaunti hii itaweza kuwaambia kile ambacho watafanya kutokea hapa. Ni hayo kutoka katika soko la Kibuye, narejesha kwako studioni.
Naam, shukran Kevin Ogutu. Mzozo wa mapendekezo ya bajeti ya kupambana na korona katika kaunti ya Kwale unaendelea kutokota baina ya gavana Salim Mvurya na spika Sammy Ruwa. Hii ni kufuatia bunge la kaunti hiyo kubadilisha mapendekezo hayo kwa nia ya kununua dawa tofauti na anavyotaka gavana kuwa fedha zile ziwasaidie katika ugawaji wa vyakula. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alifanya mazungumzo na wote wawili na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Kwale ina idadi ya watu 800,000 na kufikia sasa kuna visa 15 vya korona. Kaunti hii ni miongoni mwa kaunti tatu za pwani zilizokuwa chini ya amri ya kutotoka wala kuingia, japo amri yenyewe imesitishwa. Lakini tofauti baina ya gavana Salim Mvurya na spika Sammy Ruwa kuhusu mapendekezo ya bajeti ya shilingi milioni 160 huenda kalemaza hatua ya kuwakinga Wakwale na baa la njaa.
Ambayo ingeweza kusaidia wananchi kwa mahitaji ya chakula.
Si kweli kwamba kuna tofauti.
Mvurya analaumu bunge la Kwale kwa kubadilisha mapendekezo ya bajeti, huku bunge likisema kuwa ni Mvurya ndiye aliyesababisha mabadiliko hayo kupitia waraka waliotumiwa wawakilishi wa bunge.
Tumewekewa pesa ya kununua dawa za COVID-19, lakini tunajua kwa ulimwengu mzima hakuna dawa,
Na akisema ati corona haina madawa, kwani corona ni nini? Si kukohoa, kukosa pumzi. Tutataka kuwezesha kuwa mtu akipelekwa pale aweze kupata pumzi. Na madawa, hata akinunua Panadol pia ni dawa, hata akinunua anti-malaria, hizo pia ni dawa zinaweza kusaidia mgonjwa.
Anaongeza kuwa japo mapendekezo hayo yalipelekwa bungeni mapema mwezi Aprili, bunge hilo limejadili tu mwezi huu wa Juni, huku bajeti ikitarajiwa kusomwa wakati wowote.
na ni pendekezo ambalo tulilituma mwezi wa 4, lakini baadaye bajeti hii ikaenda ikabadilishwa sana na wakaipitisha tarehe 3 mwezi wa 6, ambayo kwa kweli bajeti ikipitishwa mwezi wa Juni ni kama mtu amekwambia kwamba tumepitisha lakini usitekeleze, kwa sababu huu ndio wakati ambao tunafunga mwaka.
Kwa hivyo kama gavana ana shida, ana shida huko na baraza lake.
Lakini sisi kama kamati tuliengage na wananchi na pia tukaengage na wizara husika ya afya na water.
Na tunatarajia kuwa suluhu itapatikana baina ya sehemu hizi mbili za utawala wa kaunti ya Kwale. Kutoka Kwale ni mimi Tobias Chanji.
Naam, tukisalia tu sehemu hizo za pwani ni kwamba familia maskini kutoka kaunti ya Kilifi ambazo zimeathirika kutokana na makali ya virusi vya korona leo wamefaidika na mradi wa ugavi wa chakula cha bure kutoka kwa shirika moja la kibinafsi kwa jina Wakfu wa Rach. Wakazi katika wodi 5 katika eneo bunge la Kilifi Kusini walifaidika na misaada hiyo kupitia kwa Suleiman Ngala ambaye ni mwakilishi wa shirika hilo. Miongoni mwa waliofaidi ni wagonjwa ambao wanaugua magonjwa mbalimbali yaliyowalemaza vitandani. Mama Kathy Kiti ambaye anaugua kisukari na pia amepooza, hana uwezo wote wa kutafuta riziki na kupata usaidizi wakati huu wa janga la korona, hali iliyowasababishia hali ngumu za maisha na kutegemea wahisani. Janga la korona linaendelea kuathiri familia nyingi nchini, hususan sehemu za mashinani, wengi wakiteseka kutokana na matatizo kadhaa.
Mimi msaada ambao nitatoa, mimi namshukuru Bwana Nabii kwa msaada aliotuletea na azidi hivyo kutusaidia sisi kwa msaada wake.
Kinachohitajika ni msaada zaidi kulingana na maisha vile yako, na huu ugonjwa vile ulivyoingia huo wa korona natusumbua zaidi, makazi hakuna, tumekuwa tunahangaika huku na huku, kazi zimefungika. Usaidizi ni kama huo, pengine utoke upate, na haiwezekani kwa sababu ya korona.
Kabla hata tujapata shirika hili ni kwamba kulikuwa tayari ni ile kidogo tunatoa, lakini kwa sasa hivi tumepata mfadhili na tunamshukuru Rach Family Trust na Miss Nabina kwa msaada wake. Tunaangalia kwanza hali ya maisha ya huyo mtu kabla tumpe chakula. Hivyo tunapitia na chakula chetu sisi tunapeana kiasi cha mwezi mmoja, kama mchele kilo 15, sukari kilo 5, maharagwe kilo 5, majani nusu kilo, mafuta uto lita 5, unga wa sima kilo 10 na ngano kilo 6.
Naam, zaidi ya wanahabari 25 kutoka kaunti ya Turkana wamepokea misaada ya vyakula mjini Lodwar uliotolewa na Baraza la Wanahabari nchini MCK. Baraza hilo liliamua kuwasaidia wanahabari hao wanaofanya kazi katika mazingira magumu ili kuwakinga na hali ngumu zinazochangiwa na virusi vya korona. Kulingana na mwenyekiti wao tawi la kaskazini mwa bonde la Ufa Wycliffe Masinde, msaada huo utawapiga jeki katika kujikimu wakati huu na kulishukuru baraza la wanahabari kwa mchango wao kwa wanachama wake. Baraza la wanahabari nchini limekuwa likiwasaidia wanahabari hususan sehemu za mazingira magumu ya kazi kama Marsabit, Mandera, Turkana na Baringo wakati huu mgumu.
Na tunashukuru sana. Mara nyingi tumekuwa tukisahaulika sana tena sana. Na sisi pia waandishi wa habari, unajua watu wengi wanasahau ya kwamba waandishi wa habari pia sisi pia tunahitaji, tuna tumbo kama wale wengine pia. Na mara nyingi tunapoenda kushuhudia pia wa mashirika yasiyo ya kijamii, serikali za kaunti, serikali za kitaifa zinapopeana, mara nyingi hata wakipatiana maski si usahaulika.
Sisi tunashukuru Media Council kwa kutujali, na hata pia mashirika mengine pia tunaweza kuwaita wakumbuke kwamba waandishi wa habari ni binadamu na pia wanahitaji kula. Hivi juzi kuna habari iliyokuwa katika social media inasemekana kwamba yule atakayekuwa wa kwanza kucommit suicide ni mwandishi wa habari, maana yeye anashuhudia chakula cha msaada kikipeanwa, kikija, watu wakila chakula, wao wanatoka pale mikono kafu, wanarudi kutembea jangwani polepole mpaka nyumbani. Hakuna anayejali kwamba wale watu wao pia wanahitaji kula.
Sehemu tunakohudumu na wananchi ni sehemu moja hapa Turkana. Duka ambayo tunaweza nunua bidhaa ni moja, mahali ambapo mwananchi anaweza nunua bidhaa hapo ndio tunakwenda. Sasa wakati ambapo kunakuwa na uhaba wa chakula ama panapotokea changamoto ya maji ama chakula katika eneo hili, tunashindwa kuelewa. Watu wanadhani wanahabari kuna sehemu wanapata yao yale, yani zile changamoto ambazo wananchi wanapitia hapa, sisi ndio tunapitia zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa shirika la habari, mashirika ya habari na baraza la habari kwa ujumla kuweza kutukumbuka.
Naam, kwa kweli mtazamaji, kazi ya wanahabari si rahisi, lakini tunashukuru Mungu kwa wahisani waliotoa vyakula hivyo kwa wanahabari. Tangu Kenya ijipatie uhuru imekuwa na majaji 15.
Wawili kati yao wakihudumu baada ya katiba ya mwaka 2010. Baadhi wameshughulikia kesi kubwa za siasa kama vile mauaji ya mwanasiasa Tom Mboya na Pio Gama Pinto miongoni mwa wengine. Majaji hao wamehudumu chini ya marais wanne wa Kenya tangu iwe jamhuri. Paul Nabiswa, mkuu wa kitengo cha Kiswahili katika kionjo cha makala ya mirathi ya siasa, anaangazia utendakazi wa majaji wakuu nchini Kenya.
Wakati Kenya ikipata uhuru, jaji mkuu alikuwa Sir Alfred John Enley
Uhuru! I, Jomo Kenyatta, being chosen.
na akahudumu na wengine majira ya utawala wa Mzee Jomo Kenyatta kama vile Arthur na kuvunja rekodi ya kufutilia mbali uchaguzi wa kura za urais mwaka 2017 ni David Maraga.
We have shown in this judgment that our electoral law was amended to ensure that in substance and form, the electoral process and the results are simple, yet accurate and verifiable. The presidential election of 8 August 2017 did not meet the simple test, and we are unable to validate it, the results notwithstanding.
Haya ni makala maalum ya Mirathi ya Siasa tukiangazia utendakazi wa majaji wakuu kutoka mwaka 1963 hadi mwaka 2020. Mimi ni Paul Nabiswa.
Na mtazamaji, ni kionjo tu, kwa mengi zaidi ni katika taarifa za KTN leo ifikapo tu saa 1 kamili. Kufikia hapo basi sina la ziada. Namwona mwenzangu Hassan Juma akijiandaa pale kuungana nasi katika taarifa za Zilizala Viwanjani. Tukutane saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Jina langu ni Frida Mwaka.